Yanga bwana wenyewe wanasema timu imeanza kuimarika sana. Ni bahati mbaya mchezo wa Simba uliahirishwa, lakini wanachama na mashabiki wangeona kitu cha tofauti. Timu imeanza kuimarika sana, ni bahati mbaya mchezo wa Simba uliahirishwa, lakini wanachama na mashabiki wangeona kitu tofauti. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuendelea kuweza kuwapa imani mashabiki, wanachama, kwa ajili ya kuweza kuiunga mkono pia timu yao kwenye michezo mingine ambayo bado wanaendelea nayo kuicheza au wataendelea kuweza kuicheza. Sasa kuimarika kwenye eneo lipi na kuhusiana na kocha pia liko vipi vipi, hayo yote mimi nimetafuta kupata kujua na nitakufahamisha hapa kwenye undani wa taarifa hiyo. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, kwa maana kwamba kama wewe ni mgeni jiunge kwa kusubscribe, ila kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo ni kukumbushe tu uweze kufanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi tu ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha hapa. Niko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Hiyo ndio kazi yangu, kuweza kufuatilia na kufahamu kila ambacho kinaendelea, ili nije nikufahamishe. Sasa bwana, Yanga kupitia kwenye uongozi wa timu hiyo wamewahakikishia wapenzi, mashabiki na wanachama wa chama lao kwamba bwana, timu iko vizuri na sasa hivi imeimarika zaidi, kwa maana ya kwamba kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, chini ya kocha mpya bwana Nasreddine Nabi, mambo yanaonekana kuwa mazuri zaidi. Na pia kwa hivi sasa klabu ya soka ya Yanga wamesema kuwa wanasubiri majibu ya vikao kwa mujibu wa maelekezo ya iliyoweza kuweza kutolewa, na pia wanasema kwamba mchezo ujao dhidi yao na Namungo, yani liwalo lazima washinde, hawezi kuweza kupoteza mchezo huo katika siku ya Jumamosi ambapo watacheza na Namungo. Na hivi tunavyozungumza tayari kikosi kimeshakwisha kuweza kuwasili kule nyanda za kusini huko, nazungumzia Lindi, Mtwara huko katika mchezo huo ambao watakutana na Namungo ya kule mkoa wa Lindi, Ruangwa pale. Kwa mujibu wa kauli ambayo ameitoa mshauri mkuu wa masuala ya uongozi ndani ya Yanga, anamzungumzia Senzo Mazingisa, anasema kocha Nasreddine Nabi amegundua jinsi ya kuweza kuwatumia nyota wake katika kuweza kupata matokeo ya kufurahisha zaidi. Kwa hiyo maanake ni kwamba michezo ambayo Yanga watakuwa wanaicheza sasa hivi, watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wa watani wa jadi. Senzo ameweza kuweka wazi kuwa mzuka ni mkubwa katika kikosi chao kwa hivi sasa, na anasema kwamba ni hatua ya maboresho wanayoendeleza kuweza kuyapata wachezaji wao kupitia kwa kocha mkuu wa timu Bwana Nasreddine Nabi. Anasema hivi, timu imeanza kuimarika sana, ni bahati mbaya mchezo wa Simba uliahirishwa, lakini wanachama na mashabiki wangeona kitu tofauti kutoka kwa kocha wetu. Wachezaji wameanza kumwelewa kwa kiasi kikubwa. Ndivyo ambavyo Bwana Senzo amenukuliwa na kusisitiza kwamba mechi na Namungo haitakuwa rahisi, na mnukuu hapo, lakini kwa sasa tuna kikosi ambacho ukiongeza mbinu za kocha, mashabiki wetu watakuja kuona kitu tofauti katika kuongezeka kwa ubora wa mbinu zaidi. Kwa hiyo hapa ni masuala ya kimbinu ambayo ndio yanaweza kuweza kuikomboa Yanga, na tukasema kwamba kweli timu iko vizuri na mazoezi ambayo wamekuwa wakifanya chini ya kocha Nasreddine Nabi. Anasema mashabiki wetu warudishe akili yao kwa timu yao. Hili ndilo muhimu kwa sasa, waachane Waachane kwa muda na masuala ya mchezo uliopita. Anasema Senzo ni muhimu kuendelea kushinda mechi zijazo. Muhimu sana kuendelea kuweza kushinda mechi zijazo. Na Senzo akazungumzia pia kuhusiana na mchezo huo ambao uliahirishwa na kupokea huo mwongozo ambao uliweza kuweza kutolewa. Anasema kama Yanga wanasubiria kusikia kipi kitaamuliwa, lakini akili yao yote imehamia sasa hivi kwenye mchezo unaofuata dhidi yao na Namungo. Anasema hivi, huku Yanga tunachosubiri ni kipi kitaamuliwa kati ya serikali na TFF kama ambavyo maelekezo yametolewa, na uamuzi wa hapo ndio Yanga takuwa na kipi cha kuweza kuzungumza mara baada ya uamuzi utakapokuwa umeweza kutolewa. Na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu ndio wizara inayohusika hapa, tumesikia kuhusiana na vile vikao ambavyo waziri amesema itabidi wakae na TFF pia, kwa sababu waligundua pia kuna tatizo ama kuna sintofahamu kati ya TFF pamoja na Yanga. Kwa hiyo hilo na lenyewe ni jambo lingine sasa ambalo linatakiwa liweze kuweza kufanyiwa kazi kwa jinsi ambavyo Yanga amekuwa akitoa malalamiko mengi kuelekea kwenye shirikisho la mpira wa miguu. Nazungumzia TFF kwamba kuna hiki kuna kile, kwa malalamiko yamekuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo tunasubiria tuweze kuona kile ambacho kitafanyika na vikao ambavyo wataweza kuweza kuketi, huenda mambo yakaenda vizuri zaidi na tukaacha kusikia tena malalamiko kutoka kwenye TFF pamoja na Yanga. Rashidi Waiti, big up sana kwako, anasema TFF wana ubinafsi, angalieni mpaka hivi leo Namungo na Simba mpaka leo, hivi ni ligi ya nchi hiyo, nyie ongeeni tu. Haya, anazungumzia kuhusiana na Simba na Namungo. Msimu huu Simba na Namungo hawajakutana kabisa. Ndicho ambacho nafikiri amejaribu kuweza kukizungumzia. Yaani mpaka sasa hivi Simba na Namungo hawajakutana. Haya, huu ndo mpira wetu bwana. Ndio maana haya anasema Yanga ina mashabiki zaidi ya milioni 40, alafu linganisha na timu nyingine, ndio maana aliwaita, anasema kwamba Yanga ni wasomi, baada ya miaka miwili kuanzia sasa ndio mtajua. Ndivyo ambavyo ameandika bwana. Haya, big up sana kwako, na wengine nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.